Wa kuumiza watu. Hawa watu mnaona wajinga, siku wakiamua revenge mitaani, nyie mtakuwa na wakati mgumu kuliko wao. Huwa mnapiga mkiwa kikundi, ila mwendagi kulala mkiwa kikundi. Huwa mnapiga mkiwa na magari ya kuwasha, watoto wenu hawaendi shule wakiwa na magari ya kuwasha. Msifikishe jamii huko, watu wanachoka. Na ndugu zangu, hapa hatufanyi siasa ya kupindua nchi. Tunapoitana, mkakati wetu wa kwanza polisi, vikao vyetu vya ndani na vya nje, hatupangi send off, tunapanga kumuondoa Samia madarakani kwa njia halali. Mimi sikuja hapa kumpakapaka rangi Samia, nimekuja kumshughulikia, sio kifichoni, hadharani. Namshughulikia kwenye maombi chumbani na namshughulikia barabarani, ndo kazi yangu. Kwa kina Lema leo waliita watu, walikuwa wanaambiaje? Tunawafundisha watu kuchukia serikali dhalimu inayoruhusu watu wao kuteswa na kuuawa. Tunawafundisha watu kuichukia serikali inaonyanyasa na kuzalisha watu na inaofanya watu kuwa maskini. Na nyie ni miongoni mwa grupu la watu ambao ni maskini sana. Mmefanywa kuwa maskini sana. Mnaishi maisha magumu sana. Askari atakaa Arusha leo, anahamishiwa Kigoma, anahamishiwa Mtwara, anahamishiwa Tanga, ana staff, anapewa pesa, amekuwa kazini kwa miaka 30, hiyo pesa hawezi kujenga nyumba room mbili. Kwa watumishi wa umma, nyie pia mnahitaji kuwepo hapa. Kenya juzi walivyoandamana wale vijana, Ruto aliingiza jeshi barabarani. Wanajeshi walivyoingia barabarani, wanajeshi hawakupiga kijana yote. Wanajeshi wakawa wanachukua picha, wanapiga na vijana, wanaposti. Raila akamwambia Ruto, hiyo sio dalili nzuri. Ikabidi serikali yenyewe itengeneze kesi yake ya kimkakati, jeshi liondolewe barabarani na mahakama, kwa sababu wanajeshi hawakwenda kupiga watu, kwa sababu watu walikuwa na sababu ya kuandamana. Hatuandamani bei ya bangi ipungue wala bei ya konyagi. Tunaandamana watu waache kutekwa, watu waache kuuawa, watu wasipotee, umaskini upungue, serikali iwajibike, watu waache ufisadi. Alafu msemaji wenu anatupiga mkwara, akampiga mkwara mke wake. Msemaji wa polisi, mimi sio mke wako. Chadema hiki ni chama cha siasa. Tukiwa na manunguniko ya kisiasa tutawakilisha kisiasa, na maandamano ni moja njia moja. Hii biashara unaamka unaita vyombo vya habari, kuna siku utajikuta jela. Kesho ni ndefu sana. Rais Samia, nisikilize, kesho ni ndefu sana. Magufuli alipanga kuwa rais wa maisha, leo yuko Chato. Kesho ni ndefu sana. Na leo nimemwona Nchimbi, na mimi nimemkemea huko Twitter huko. Nimesema acha propaganda za kijinga na siasa za kijinga. Wanatengeneza propaganda kwenye mtandao eti kwamba na mimi nimesoma, wanasema huko Chadema mna ugomvi, pengine Mnyika na Mbowe labda wamefanya utekaji. Mimi nasema hawa nawajua ni watu wema. Anafanya kitu kinaitwa kwenye siasa spinning ili kubadilisha mjadala. Nchimbi, nisikilize, huwezi kucheza na damu ya watu kwa kutengeneza propaganda. Wewe ndio katibu mkuu wa chama tawala. Rais amekiri kuna tatizo na ametoa masharti yashughulikiwe. Cha kwanza, rais kama amekiri kuna tatizo na wewe umekiri kwenye tatizo, tunatarajia kumuona waziri wa mambo ya ndani hayuko ofisini, tunatarajia kumuona IGP hayuko ofisini, na timu yote ya vigogo wa polisi hawako ofisini. Maana yake nini? Kama rais anasema Kuna tatizo na watu wanauawa, watu wananyongwa, na anapata taarifa, anamwachaje IGP madarakani kama hii sio kazi ya CCM? Hii ni kazi ya CCM, na Nchimbi anaijua vizuri, Masauni anaijua vizuri. Ingekuwa sio kazi ya CCM, maana yake ni kwamba na CCM kama wamekasirishwa na habari hii na mambo haya, maana yake chama kilichoshika hatamu kinachosimamia serikali ni Chama cha Mapinduzi. Wangeita